Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Niwasalimu kwa jina la Yesu Kristo wasikilizaji wote. Mimi ni Askofu Profesa Victor Tadeus Chisanga, mhudumu katika huduma hii ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Divai Mpya maana yake ujumbe mpya. Na hapa ningependa niwe wazi kabisa kwa sababu swala hili ni Bwana amenituma. Amesema ninakupa maagizo makuu matano uyapeleke katika mwili wa Kristo dunia nzima. Sasa haya mafundisho ni ufafanuzi wa zile jumbe kuu tano. Na siku ya leo ujumbe ambao tunao kama Divai Mpya katika mwili wa Kristo au kwa ajili ya mwili wa Kristo ni juu ya kula mwili wa Yesu Kristo na kula na kunywa damu ya Yesu Kristo. Maana yake nini? Je, ni nini maana ya kula mwili wa Yesu Kristo? Na ni nini maana ya kunywa damu ya Yesu Kristo? Ningependa tuanze na haya maandiko. Hii ndio somo lenyewe. Tusome haya maandiko, Yohana sura ya 6 mstari wa 48 mpaka mstari wa 58. Nakwenda kusoma kwa utaratibu, naomba tusikilizane, maana hii ndiyo msingi wenyewe wa somo la leo. Naomba nisome pale. Biblia inasema hivi, mstari wa 48, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mstari wa 50, mstari wa 51, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Yesu anatuambia. Mstari wa 52, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mstari wa 55, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. 57, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Yesu anasema. Mstari wa mwisho, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama wa baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Labda kwa kumalizia, maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Ndugu zangu, ndio somo la leo. Kimsingi ni kwamba mwili wa Yesu na damu ya Yesu ni nini? Ndio swali lenyewe. Ningeomba Timothy utusomee pale katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:44. Anasema tule mwili wa Yesu na tunywe damu ya Yesu. Jamani, kusema ukweli, kama ni ile damu ya asili na nyama ya asili, mwili wa asili wa Yesu, mimi sijai kula. Sijai kula mwili wa asili wala kunywa damu ya asili ya Yesu. Sasa Ana maana gani hapa? Tusomee sasa pale swala la mwili wa asili na damu ya asili. Kwa kweli hapa waliokimbia, sijui tuseme ni nini. Roho Mtakatifu sasa yamkini anataka kutuambia jambo. Hebu tusomee pale wa Kwanza 15 mstari 44. Tusikilize wote.
Biblia inasema hupandwa mwili wa asili,
Hupandwa mwili wa asili,
hufufuliwa mwili wa roho.
Hufufuliwa mwili wa roho.
Ikiwa uko mwili wa asili,
Ikiwa uko mwili wa asili, Na wa roho pia upo.
na wa roho pia upo.
Ndugu zangu, sikiliza hapa. Jambo la kwanza ni kwa habari ya mwili. Kumbe kuna mwili wa asili na mwili wa roho. Kuna mwili wa asili na mwili wa roho. Sasa ili tuweze kuelewa mwili wa asili na mwili wa roho kuna tofauti gani, lakini tunapaswa kujua ukweli moja. Ukweli huu ni kwamba kinachotia uzima katika mwili ni damu. Kinachotia uzima katika mwili ni damu. Mtu hata akishiwa damu anakufa. Na madaktari wakitaka kumsaidia kuponya uhai wake wanamtilia damu, hata basi wachukue damu kwa mtu mwingine aliye na damu nyingi, wamiminie kidogo, ndipo anapopata uhai. Kwa kinachotia uzima katika mwili ni damu. Sasa tunaambiwa kwamba kuna mwili wa asili na mwili wa roho. Kwa kinachotia uhai katika mwili wa asili ni damu ya asili. Vivyo hivyo kama kuna mwili wa roho, vivyo hivyo kinachotia uhai katika mwili wa roho ni damu ya roho. There is no question about it. It's black and white and straight and forward. Sasa uhai wa mwili wa asili ni damu ya asili, na uhai wa mwili wa roho ni damu ya roho. Hapo tukubaliane kwa wepesi kabisa ili tusonge mbele. Kama ndio hivyo, Timothy, hebu tusomee kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 34. Yohana sura ya 19:34. Subiri kidogo. Hapa tunachotaka kukiona ni Yesu alikufa katika mwili wake wa asili baada ya kumwaga damu yake yote. Tunajuaje kwamba alimwaga damu yake yote? Kwa maana walipompiga ule mkuki wa ubavuni, ilitoka tone la mwisho la damu. Damu ya mwisho, tone la mwisho ilitoka, kilichofuata ni maji. Hebu tusomee pale Yohana 19:34.
Yohana 19:34.
Ndio.
Lakini askari mmojawapo alimchoma mbavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Askari mmoja alimchoma Yesu ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu, ikaisha ile damu, tone ya mwisho, yakafuata maji. Sasa na katika Mathayo 26:28, Yesu 26:28, Yesu anasema hivi, nisome hapa kidogo, ingawa site yangu inanisumbua, naomba msamaha. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya asili ndiyo iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ilimwagika yote.
Ilimwagika yote. Kwa hiyo uhai wa mwili wa asili ukatoweka, akafa katika mwili wa asili. Sasa kama Yesu alikufa katika mwili wa asili, alifufukaje sasa? Alifufuka na mwili wa utukufu, ule ndio mwili wa roho. Alifufuka katika na mwili wa utukufu. Hata alipotaka kumgusa asema msiniguse. Yesu alifufuka katika mwili wa roho. Na sasa kama damu ya asili imwagika yote, basi kilichomfufua, kwa sababu kinachotia uhai katika mwili ni damu. Kinachotia uhai katika mwili wa asili ni damu ya asili, na kinachotia uhai katika mwili wa roho ni damu ya roho. Sasa kwa Yesu alifufuka katika mwili wa roho, kama tulivyoona pale katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44, mwili wa asili na mwili wa roho. Akafa katika mwili wa asili, kafufuka katika mwili wa roho. Sasa kilichomfufua ni damu ya roho, kwa sababu hakuna mwili wao hai isipokuwa una damu. Mwili wa asili kwa damu ya asili uko hai, pasipo damu ya asili mwili wa asili umekufa. Vivyo hivyo mwili wa roho kwa damu ya roho unakuwa hai, na mwili wa roho pasipo damu ya roho nao unakufa. Haya sasa hebu tusome pale Warumi 8 mstari wa 11. Unaweza ukatusomea pale Timothy, kwamba kilichomfufua, Yesu alifufuka katika mwili wa roho kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu, tunaambiwa kwamba anaweza kuisha hata miili yetu na sisi, sio mwili wa Yesu tu. Rumi 8:11. Anaweza kuisha hata miili yetu na sisi pia, sio mwili wa Yesu tu, hapana. Na ndio maana kwa ahadi hiyo na sisi tutafufuliwa kama Yesu alivyofufuka. Hebu tusomee pale Warumi 8:11 tuone kilichomfufua Yesu katika wafu baada ya kumwaga damu yote ya asili ni damu ya roho. Sasa damu ya roho ni nini? Soma tusikie damu ya roho sasa pale.
Warumi 8:11.
Ndio.
Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu,
Roho aliyemfufua Yesu katika wafu, Iwapo huyo Roho anakaa ndani yetu, yule anaitwa Roho wa Kristo, vile anasema Roho wa Mungu.
anakaa ndani yenu.
Twende.
Yeye aliyemfufua Kristo Yesu,
huyo Roho aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu
katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Hata sisi atatufufua
kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Kwa Roho anaye, lazima huyo Roho sasa awe ndani yetu, sio Roho kumwaga yuko juu, awe ndani. Na Roho anayeingia ndani ni Roho gani? Ni yule ambaye nagonga, niko mlangoni, fungua, sio yule ya kumwaga. Yule niko mlangoni, fungua. Kufungua mlango wa roho, mlango ufunge mlango wa mwili, mdomo uache kula, ufunge uache kula, ndipo sasa unafungua mlango wa roho, ndipo unamlisha Roho Mtakatifu. Kwa maana hii damu, mwili wa Yesu ni ugali na maji ya asili. Ndugu zangu, ndio mwili wa asili. Mwili wa asili ni ugali na maji, au kwa lugha ya ujumla ni chakula na vinywaji. Vyakula na vinywaji ndio mwili wa asili. Na hata damu ya asili hivyo hivyo ni vyakula vya asili na maji au vinywaji vya asili, ndio vinaita mwili wa asili na damu ya asili. Sasa kama ndio hivyo, chakula cha roho ni nini? Mwili wa roho ni nini? Chakula cha mwili wa roho ni nini? Chakula cha mwili wa roho ni kinyume na chakula cha mwili wa asili. Kama mwili wa asili chakula chake ni chakula cha asili na kinywaji cha asili, basi chakula cha mwili wa roho ni mifungo. Unapoacha kula chakula cha asili, ndipo kumbe hicho ni chakula cha roho.
Ndipo hapo hicho ni kinywaji cha roho. Sasa tunaposema hivyo, Roho Mtakatifu akatufunulia kwamba kwa kuwa mwili wa asili ni chakula na maji, au chakula na vinywaji kama nilivyosema. Kwa mwili wa roho ni neno la Mungu. Mwili wa roho au chakula cha roho ni neno la Mungu. Chakula kinachojenga mwili wa roho wa binadamu ni neno la Mungu, kwa dhabihu, kwa kufunga. Kwa maana kama unasoma neno na kula, bado unaujenga mwili wa asili. Kile chakula cha asili tunataka ujenge mwili wa roho. Kwa kujenga mwili wa roho ni kusoma Biblia ukiwa umefunga. Hapo unaujenga mwili wa roho. Ndio kula mwili wa Yesu mwenyewe. Kwa kula mwili wa Yesu ni kusoma Biblia ukiwa umefunga, kwa sababu neno la Mungu ndio chakula, ndio chakula cha kiroho. Sasa kama unasoma Biblia umekula ugali, hapana, bado unaujenga ni mwili tu, unaujenga mwili wa asili na kutumia chakula cha asili. Uache kula, ufunge. Kwa hiyo unaposoma Biblia unafunga, umefunga, ndipo unapokula mwili wa Kristo na ndipo unapojenga mwili wako wa roho, ili mwili wako wa nje unapochakaa kwa kuunyima kula, ndipo mwili wa roho unanawili. Utu wenu wa nje unapochakaa, mwili wa asili unapochakaa, ndipo mwili wenu wa ndani, mwili wa roho unaponawili. Kwa hiyo kula mwili wa roho ni kusoma Biblia tukiwa tumefunga, sio tukiwa tunakula. Hapana. Ndugu zangu, na washuhudieni, Roho Mtakatifu aliponiambia, akaniambia, Chisanga, kuanzia sasa ukila chakula, ukishakula tu hiyo siku achana na Biblia. Hustahili kuisoma Biblia kwa sababu umeulisha mwili, hakuna utakachoelewa. Anasema siku ambayo hujala hujanywa, ndipo soma Biblia kwa bidii. Hapo unaulisha mwili wako wa roho, naam, ndipo unapokula mwili wa Kristo. Haya, na damu ya Yesu ni, na damu ya roho ni nini? Au damu ya Yesu ni nini? Ni maombi. Unapoomba umefunga, ndipo unapokunywa damu ya Yesu, na ndipo unapopata damu ya roho wako. Damu ya mwili wako wa roho unaipata pale unapokuwa unaomba ukiwa umefunga. Like kama unaomba unakula, hapana, umerudi kule kwa asili, yanaenenda ya asili kule kule, mwili wa asili na damu ya asili kama kazi. Sasa kinyume cha mwili wa asili na damu ya asili ni mwili wa roho na damu ya roho. Na kama mwili wa asili na damu ya asili tunapata kwa chakula cha asili na vinywaji vya asili, kwa hiyo mwili wa roho na damu ya roho tunavipata kwa neno la dhabihu, dhabihu kufunga, na kwa maombi ya dhabihu, maombi ya kufunga. That's all. That's all. This is the message that God has told me to take into the body of Christ across the world. And I'm telling you. And I'm telling you. Anasema haya mafundisho ndio bado hajakuwa katika mwili wa Kristo. Ndio anasema hajakuwa katika mwili wa Kristo. Narudia tu kama kusema kwamba kwa hiyo kula mwili wa Yesu ni kusoma Biblia tukiwa tumefunga. Ni kusoma Biblia tukiwa tumefunga. Na kunywa damu ya Yesu ni kufanya maombi tukiwa tumefunga. Be rest assured, my brothers and sisters, Sasa Timothy, hebu tufungulie tena pale Yohana 6 mstari 48 mpaka 59. Tusome sasa tupate tafasiri sasa. Tunakwenda kupata tafasiri ya hayo maandiko tangu 48 mpaka 58. Kila andiko soma moja moja tupate tafasiri kwa upya ambao Mungu ametuambia kwamba mwili wa Yesu ni neno la Mungu tukiwa tumefunga, na damu ya Yesu ni maombi mbele za Mungu tukiwa tumefunga. Neno la Mungu tukiwa tumefunga ni mwili wa Yesu, na maombi tukiwa tumefunga ndio damu ya Yesu.
Yohana 6:48 mpaka 58.
Ndio Ya tusikilize pale.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mstari wa kwanza. Mstari wa 48. Anza 48. Anasemaje?
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Yesu asema yeye ndiye chakula cha uzima. Chakula cha uzima kwa vipi? Hebu twende.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Aha. Sasa naomba hapa watakatifu wenzangu, wasikilizaji wenzangu, nataka tu hapa nifafanue jambo moja. Ni dogo sio dogo kivile. Ametaja jangwani. Akitaja jangwani, hebu tuanze Misri, jangwani na Kanani. Misri ni maisha ya upaganini kabla ya wokovu, ndio maana nchi ya Misri. Maisha ya jangwani ni watu wameshaokoka lakini bado wanatamani vyakula vya Misri, matikiti maji na viungo vya nyama vya Misri. Kwa hiyo ni maisha ya Mungu tumbo tukiwa wokovuni. Kwa lugha nyingine ni maisha ya Wakristo waliookoka lakini bado wanakula. Kwa jangwani ni maisha ya Wakristo ambao bado hawajawa wafungaji, ndio maana ya jangwani. Misri ni Wakristo, ni wapagani hawajaokoka bado, lakini jangwani wameshavuka mto bahari ya Shamu, wameshavuliwa samaki walitoka baharini, wameshaitwa nchi kavu jangwani, lakini bado wanatambaa kwa matumbo yao, wanaishi kwa kula. Wanataka kurudi wapi? Wanataka kurudi kwenye bahari tena, samaki ambao hawajafa. Wakifa ndipo wanabadilika, hawi tena vitambaa juu ya nchi, wanabadilika, wanakuwa ndege wa anga. Sasa kwa hiyo hapa nataka niseme kwamba anasema kwamba baba zenu waliila mana jangwani, chakula cha jangwani, mafundisho ya mwilini. Chakula cha Misri ni mafundisho ya upaganini. Chakula cha Kanani ni mafundisho ya rohoni. Wapendwa, Roho Mtakatifu amesema nieleze haya. Naogopa kwa sababu watu wengine wanaona kama vile najivuna. Mungu nisaidie. Nena na watu wako mwenyewe Baba wakuelewe. Chakula cha Misri, matikiti maji na viungo vya nyama, ni mafundisho ya kipagani. Lakini mana jangwani, vyakula vya jangwani, anasema ni mafundisho ya Wakristo wa mwilini, mafundisho ya mwilini, kule ya upaganini. Kuna tofauti sana ya mafundisho ya upaganini ambao hawajaokoka na mafundisho yaliyokoka wako mwilini. Kuna tofauti. Kwa maana wapagani wao kwao dhambi wanazichekea, lakini Wakristo wa mwilini wanaanguka dhambini, lakini wanajutia, jamani, mbona mimi jamani jema nalotaka kufanya nashindwa, ila baya ambayo sitaki kulifanya mbona ndio naiona nafanya, nitaponaje mbingu, nitakwendaje? Hao ni Wakristo wa mwilini. Wameamua kabisa kwamba na wameamini kwamba tunapaswa kuacha dhambi, lakini kwa sababu ya mwili wanalazimika kutenda dhambi. Anasema wameuzwa chini ya dhambi. Rumi 14 mstari wa Rumi 14 sorry, ni Rumi 7 mstari wa 14. Rumi 7:14, huna haja kusoma. Rumi 7 mstari wa 14. Anasema kwamba Wakristo wa mwilini wameuzwa chini ya dhambi, lakini wapagani wanaishi dhambini, sio kuuzwa, wanaishi dhambini.
Ila Wakristo wa rohoni kule Kanani anasema ndio hutenda dhambi. Walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili, lakini anasema Yesu alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao. Wale ndio wanapambana kuzishinda dhambi. Lakini Wakristo wa mwilini ni mateka, wameuzwa chini ya dhambi, hawana mapambano yoyote. Na wapagani wenyewe wanaishi, ni zembwela, ni ndembwela, wanacheka. Bwana pale ni nyumba ndogo, mtu asiniingilie, wapagani. Lakini hapana, waliokoka hata akianguka kwa mambo kama hayo anajutia sana, kwenda pambia anajutia, nifanyeje mimi jamani? Hawataki kutenda dhambi, lakini wameuzwa chini ya dhambi. Lakini Wakristo wa rohoni wako Kanani, wale ndio wanapambana kushinda dhambi, ndio wanapambana kushinda dhambi. Vile katika kitabu cha Zekaria sura ya 13 mstari wa 8 na wa 9 anasema kuna mafungu matatu ya wanadamu. Fungu la kwanza na la pili watakatiliwa mbali, na fungu la tatu ndio watachukuliwa ili waweze kuwezeshwa na Bwana. Sasa mafungu matatu ni wapagani wa Misri na Wakristo wa mwilini wa jangwani. Haya ni mafungu mawili, anasema watakatiliwa mbali. Lakini fungu la tatu, wale ambao wamefika Kanani, wanaishi rohoni, ni wafungaji. Hiyo anasema hiyo ndio atakayechukua, atapitisha katika moto, kujaribu kama fedha na kusafisha kama kujaribu kama dhahabu, kama kusafisha kama fedha na kujaribu kama dhahabu ijaribu wapi? Watamuita Mungu Mungu wao, na Mungu atasema hawa ni watu wangu. Kwa hiyo wanaojaribiwa ni wale wa Kanani. Wajangwani hawajaribiwi, wameuzwa chini ya dhambi. Wa Misri hawajaribiwi, wale wanaishi dhambini. Haya, hebu tusonge mbele kidogo. Tulikuwa tunafafanua hapa, baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Maana yake Wakristo wa mwilini wa jangwani, Wakristo wa mwilini wao hula mafundisho ya mwilini, hula mwili wa mwili, hula mafundisho ya mwilini, mafundisho yanayofundishwa na makuhani wa mwilini, makuhani ambao wanakula ugali alafu wanasimama madhabahuni wanahudumu. Kwa hiyo wanakufa. Ukila mafundisho watu ambao wanakula hapo kwenda madhabahuni unakufa. Maana Yeremia 36:6 anasema siku ya kufunga ndipo makuhani wasimame madhabahuni na kufanya huduma za madhabahu. Katika kitabu cha Isaya 60 mstari wa 7 anasema makuhani wapande madhabahuni kwa kibali. Kibali ni dhabihu, kibali ni kufunga. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 26 na 27 anasema utumishi ni dhabihu na dhabihu ni kufunga. Bila kufunga hakuna utumishi wote. Unapotumika huna dhabihu, hakuna kitu. Rumi 12 mstari wa kwanza anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, yani fungeni, ndiyo ibada yenu yenye maana. Vinginevyo mkifanya jambo lolote bila kufunga hakuna maana yoyote. Unapofanya ibada ya maombi kama hujafunga, anasema haina maana yoyote. Kama unafanya ibada ya kusoma Biblia hujafunga, anasema haina maana yoyote. Je, kama unaposoma Biblia umekula ugali, unakula mwili wako mwenyewe, huli mwili wa Yesu. Na unapoomba umekula ugali, hunywi damu ya Yesu, na kunywa damu yako mwenyewe ya mwili, ni najaa tu. Yeah, that's all. That's all my brothers and sisters, ladies and gentlemen. Wakristo wenzangu, Roho Mtakatifu anatufundisha. Alafu naomba mjue kitu kimoja. Ninapofundisha hivi, msidhani kwamba mimi ndio bingwa. Na mimi najifunza, napigana kwa bidii nitendee kazi haya maagizo. Sio mepesi hata. Sio kwa labda mwenzetu Chisanga hapo ndio, hakuna kitu kama hicho. Ni kazi kujitenga na mwili wa dhambi. Ni kazi kuishi katika utaratibu kwamba kila unaposoma Biblia lazima uwe umefunga. Kila unapoomba ili maombi yawe yenye maana lazima uwe umefunga. It's not easy. It's not easy. No wonder mimi Roho Mtakatifu amesema wewe, wewe, wewe. Nikasema na mzee. Kula yako wewe. Baada ya ibada ya Jumapili. Alafu aidha Jumatatu jioni au Jumanne jioni. Chagua katika hizo siku mbili. Kwa unakula siku mbili tu kwa juma, Jumapili na Jumatatu jioni au Jumanne jioni.
Kwa maana si unapenda kusoma Biblia? Nikasema napenda sana mzee. Yaani ni kabla mzuri sana kusoma Biblia. Na siku ambayo kila hakuna haja kusoma, hakuna kusoma Biblia. Eti hakusema, hakuniambia kwamba hakuna haja, anasema usisome Biblia. Siku moja nikaanza kusoma Biblia nimekula. Akaja akasema, "What are you doing? What are you doing? What are you doing?" Mimi nikashangaa. He, nikafunika nikasema Mungu nisamehe. Akasema, "Just don't. Nimekutuma uelewe uwafundishe wengine." Sasa kama wewe unakula alafu unakwenda unasoma Biblia, utamwambia nani kwamba soma Biblia kama tumefunga? Wewe unasoma, unakwenda unakula alafu unasoma Biblia. Utamfundisha nani kwamba usome Biblia wakati tumefunga? Kwamba kula mwili wa Kristo ni kusoma Biblia wakati tumefunga. Utamfundisha nani? Akasema sitaki kukuona hata siku moja umekula alafu unasoma Biblia. Vivyo hivyo sitaki kuona hata siku moja umekula alafu naomba. Nataka nikwambie, nazungumza ndugu zangu. Nikasema sasa Mungu itakuwaje? Akasema siku kila ni siku ya rehema na msamaha. Ni kuomba rehema kwa Mungu na msamaha kwa Mungu. Nisamehe, ni rehemu, nisamehe. Yaani akusamehe kwa makosa, akukurehemu ni kukupa kibali upya. Ndio maana ya rehema. Rehema ni kupata kibali upya. Akikusamehe akupe kibali upya, ndio rehema. Lakini msamaha, umekosa, nimekusamehe. Rehema, haya, anza upya. Nimekusamehe, sasa anza upya. Rehema, kibali kipo unapoanza upya. Haleluya. Sasa wapendwa, hebu twende sasa mstari unaofuata. Soma mstari unaofuata. Kwa hiyo baba zenu walila mana jangwani wakafa. Yaani wale ambao wanapata mafundisho ya mwilini, anasema wanakufa. That's all. Twende mstari wa ngapi? Mstari wa 50. Soma.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Maana yake ni kwamba mwili wa Kristo, mwili wa Yesu, ni neno linalotokana na dhabihu. Na dhabihu maana yake kazi ya Roho Mtakatifu. Kufunga maana yake unampisha Roho Mtakatifu. Kishukapo kutoka mbinguni, maana yake sasa ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anakuja sasa kukufundisha Biblia. Maana yake unasoma Biblia kwa uweza wa Roho Mtakatifu wakati umefunga. Lakini kama umekula unasoma Biblia kwa uweza wa mwili wako mwenyewe. Ni chakula kishukacho toka mbinguni. Maana yake ni mafundisho ambayo yanaletwa na Roho Mtakatifu straight kwa sababu umefunga, ndugu yangu mpendwa. Lakini kama umekula ugali, anasema ni mwili wako mwenyewe na unajidanganya mwenyewe, haijashuka toka mbinguni kama. Haya, mstari wa ngapi? Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Kwa hiyo ukisoma Biblia umefunga, haleluya, hakuna kifo. Hakuna kifo. Vivyo hivyo ukiomba umefunga, damu tele tele, hakuna kifo. Mstari wa 50 na 51, soma.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Aha. Chakula hiki, asa mtu akila chakula hiki ataishi milele, ya atakuwa na uzima wa milele, yani hata kufa. Sasa hebu tuangalie uzima wa milele. Uzima wa milele unatokana na dhabihu idumuyo. Dhabihu idumuyo ni dhabihu ya milele. Pale Ebrania sura ya 10 mstari wa 12, dhabihu moja idumuyo hata milele. Dhabihu ni mfungo. Mfungo udumu hata milele. Sasa ukidumu katika hivyo, basi anasema ni uzima wa milele. Lakini ukiacha ukaanza kula, hakuna uzima wa milele. Unaweza ukafunga sana, ukawa rohoni vizuri, ukawa unakula neno mwili wa Kristo, baadaye ukaanza kula mwili wako na kunywa damu yako mwenyewe. Kwa hiyo unapotea. Kwa uzima wa milele ni pale ambapo unashiriki dhabihu idumuyo hata milele. Ebrania sura ya 10 mstari wa 12. Ni mfungo udumu hata milele. Ni maana yake nini? Ni kwamba ukisema mimi nitakuwa nafunga kila Jumatano, ile Jumatano ni dhabihu yake idumuyo hata milele. Haleluya.
Ni Jumatano na Jumamosi, ni siku mbili hizo. Kwa hiyo wewe dhabihu yako ni kubwa kuliko sababu afungaye siku moja. Anayefunga siku mbili kwa juma, dhabihu yake idumu hata milele ni kubwa na ina utukufu zaidi kuliko afungaye siku moja kwa juma. Vivyo hivyo atafungaye siku tatu kwa juma, dhabihu yake idumu hata milele ni ya utukufu na ni kubwa zaidi na ni ya utukufu zaidi kuliko dhabihu ya mtu idumu hata milele ya mtu anayefunga siku mbili kwa juma. Mbaya zaidi afunga siku moja kwa juma. Inakwenda hivyo. Sasa kuna wenzetu akina Paulo, akina Daniel. Paulo anasema kufunga ni kufa. Wakorintho wa kwanza 15:31. Anasema kufunga ni kufa. Mimi nafunga na mimi nakufa kila siku. Maana anafunga kila siku. Daniel naye anasema kufunga ni kumtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa za kila siku. Kwa hiyo alikuwa anafunga kila siku. Alikuwa anamtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa kila siku. Sasa wewe na mimi kwa nini tusiweze hivyo? Tukijibisha tutaweza. Siku moja Roho Mtakatifu akasema, Chisanga, akasema naam. Akasema tuko pamoja, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ndio.
Amen.
Haleluya. Siku moja Yesu Kristo akaniambia, Chisanga, nikasema naam. Wewe na Paulo mtakapokuja mbele zangu, nani atakaye kuwa mkubwa kuliko mwingine? Akasema mzee. Na kuomba baba yangu wa mbinguni Yesu, Mungu nisaidie, ili swali siwezi kujibu. Akasema huwezi kujibu? Nikasema siwezi kujibu. Kwa nini? Akasema ni wazi mno, nikijibu nitakuwa kama vile nimekuwa mtu fulani, kwa sababu liko wazi. Akasema mimi Mungu nakuuliza wewe na Paulo mtakapokuja mbele zangu, nani atakaye kuwa mkubwa kuliko mwenzake? Nikasema mzee, kwa kweli nakuomba nisijibu. Mimi Mungu wako nasema nijibu. Kaniambia. Nikashuka nataka kupiga magoti. Paulo akasema nani? Ala. Nikashtuka, my God, nisaidie Mungu. Mzee akasema unasema nini? Nikasema Paulo mzee. Akasema simama vizuri. Kaambia na wengine, wewe mtakapokuja na Paulo, ananiambia Yesu Kristo, wapendwa na washuhudie. Wewe Chisanga utakapokuja mbele zangu na Paulo, kila mmoja atabeba chupa yake ya machozi, na hizo chupa ni congruent, yani zafanana kwa jinsi yote, ukubwa, ujazo na kila kitu. Sasa yule ambaye chupa yake itajaa zaidi kuliko mwenzake, machozi itajaa zaidi machozi kuliko mwenzake, ndiye atakayekuwa mkubwa kuliko mwenzake. Nikasema oh my God. Bwana Yesu akasema ni kunyenyekea tu. Ni kunyenyekea tu. Atakayekuwa mkubwa zaidi wewe na Paul ni ambaye chupa yake machozi itajaa kuliko mwenzake. Nikakumbuka Paul anasema nilipokuwa Asia miaka mitatu nikahudumia kwa machozi. My God. Mungu nisaidie sana. Nikasema Mungu umetuelimisha. Umetuelimisha, lakini bado naona hakuna uwezekano kwa kwamba mimi nikawe mkubwa kuliko pastor. Sasa mzee. Najaribu kushuhudia. Natafuta jinsi gani shuhudia ndugu zangu, nashindwa. Lakini Jesus Christ, the Lord, do minister to me. Do teach me. Do tell me a lot of mysteries, hidden secrets. Why? Nikamuuliza Mungu kwa nini? Akasema umekubali kujidhabihu. Umekubali kuishi rohoni katika viwango ambavyo mimi Mungu nafurahi. Ndio. Narudia, nakula mara mbili kwa juma. Jumapili na Jumatatu au Jumapili na Jumanne. Napiki mwenyewe nile wiki nile Jumatatu au Jumanne. Nikitaka hii dhabihu mwishoni mwa wiki ziwe kubwa zaidi nakula Jumatatu. Jumapili na Jumatatu. Nikiona sasa hapa nataka nipate vile nafasi ya diction vizuri, nakula Jumapili na naruka Jumatatu nakula Jumanne. Anasema nataka Jumapili napofika iwe ni siku ya tano hujala hujanywa katika madhabahu zangu. Kwa nini? Akasema siku ya tano hujala hujanywa, hakuna shetani asimamaye mbele yako. Kwa hiyo ni kila Jumanne wapendwa, Jumapili inakuwa ni siku ya tano. Anasema hakuna shetani asimamaye mbele zako kama na siku tano hujala hujanywa. Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu, mimi ndivyo alivyonifundisha. Amesema peke na wenzako, mwenye kusikia atasikia, mwenye kupuuzia anapuuzia. Tuko mstari wa ngapi?
52.
Twende mstari wa 52.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Ya, ni kwamba kila mmoja anajua iweje kwamba eti niwe nimefunga ndio nisome Biblia. Ah, hii siwezi bwana. Na kuomba je? Nako eti mpaka umefunga ndio uombe. Nikomba bila kufunga, sema kwamba hiyo ni ibada isiyo na maana. Itoeni miili yenu dhabihu, yani fungeni. Ili itoeni miili yenu dhabihu takatifu. Ndio ibada yenye maana. Ibada gani? Ya maombi. Umefunga ndio maombi yenye maana. Kusoma Biblia, ibada ya kusoma Biblia, umefunga ndio soma yenye maana. Kwa maana omba yenye maana ni damu ya Kristo, na soma Biblia yenye maana ni mwili wa Kristo. Wapendwa, I'm telling you, na washuhudieni, sio kwamba ni mepesi, ni magumu. Sio kwamba mimi nafurahia kufunga, hapana. Kufunga ni adabu kwa Mungu tu. Soma pale kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 19. Anasema nitakutia adabu. Ni kwa wale ambao hawafungi. Unapokwenda kufa sema nitakutia adabu. Atakupiga gonjwa mpaka upoteze appetite, ndio adabu yenyewe. Sasa mpaka upoteze appetite ndio ache kula. Haina utukufu. Wewe mwenyewe uwe na appetite zako zote, lakini acha kula, funga. Haleluya. Hapo Mungu anaona hapa nina kifaa safi. Haya, mstari wa 50 ngapi?
3.
53, soma.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Msiposoma Biblia mkiwa mmefunga na kuomba mkiwa mmefunga, hakuna uzima ndani yenu. Hamna uzima ndani yenu. Kama mnasoma Biblia mmekula ugali, mnakwenda kwenye maombi mmekula ugali, hakuna uzima ndani yenu. Hii wapendwa, twende mstari unafuata, mstari wa 54.
54. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Haleluya. Anayesoma Biblia akiwa amefunga, haleluya, na kuomba akiwa amefunga, haleluya, ana uzima milele, na Yesu atamfufua siku ya mwisho. Haleluya. Ni Mungu anatufundisha wapendwa, ni Mungu anatufundisha wapendwa. Tafadhali, tafadhali, siri ya mbinguni. Mungu kaumba ugali huu na maji haya, kumbe ana makusudi yake. Tule sana mpaka ifikapo wakati akisema imetosha sasa, njoo nigeukie. Maana acha kula. Ndio maana kumgeukia Bwana, acha kula. Ukigoma tu kuacha kula, sema endelea, anakuachia unapotea. Tuende mstari wa ngapi?
56.
Mstari wa 56.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Haleluya. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu na mimi ndani yake. Tuanze, Yesu ndani yako maana yake nini? Yesu ndani yako maana yake Baba ndani yako, Mwana ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako. Kama haitoshi, Roho maarifa ndani yako, Roho wa uweza ndani yako, Roho wa Bwana ndani yako, Roho hekima ndani yako, Roho fahamu ndani yako, Roho ushauri ndani yako, na Roho wa kumcha Bwana ndani yako. Maana Utatu Mtakatifu na roho zote saba ndani yako. Kama haitoshi, na huduma 5 ndani yako, na karama 9 ndani yako, wazee 24. Wapendwa, ndio maana Yesu kuwa ndani yetu. Na si kuwa ndani ya Yesu, maana yake kumfuata aliko, yuko rohoni. Tuwe ndani ya Yesu, tuwe rohoni, na Yesu ndani yetu, na uungu wa Mungu uwe ndani yetu, uungu wa Mungu, Utatu Mtakatifu ndani yetu, Roho saba ndani yetu, hekima, huduma 5 ndani yetu, na karama 9 ndani yetu. Ndio uungu ndani yetu, ndio Yesu kuwa ndani yetu. Wapendwa, na haviingii bure, vinaingizwa kwa dhabihu tu basi, kwa kufunga tu, na mtu asikudanganye. Ndugu zangu, mimi ndio ujumbe Mungu amenituma niwaletee wenzangu. Kanifundisha vizuri kwa bidii mno, Kwa bidii. Kwa bidii, maana mengine nakaa pembeni nalia. Mungu, nimekusumbua sana, umenivumilia, umenifikisha hapa. Sema ndio. Nashangaa, naona Mungu, mbona umenipenda mno? Mbona umenipenda mno? Mpaka kuna wimbo fulani naimbaga. Nampenda Yesu. Nampenda, nampenda Yesu, mimi nampenda. Alafu namkumbuka yeye. Anipenda Yesu. Anipenda yeye. Anipenda Yesu. Mie anipenda. Nikimba hii hata hivi nikirudia tena naweza kuanza kutoka machozi. Because Jesus loves me and indeed loves me. Mimi ndio najibidisha na mimi nimpende kama anavyonipenda. Lakini Yesu kunipenda, anipenda just over and above. Sasa mimi Bwana Yesu nimuomba Bwana Yesu nijalie na mimi nikupende kama unavyonipenda. Mstari wa mwisho tusome.
Hiki ndicho chakula. 57.
57, sio 57, twende.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Ametumwa atuletee neno, Yohana 17 mstari wa 8. Atuletee neno. Neno ndio chakula. Sasa ile neno linakuwa mwili wa Kristo tunapokuwa tunalisoma tumefunga. Baba alimtuma atuletee, asema nao wamekubali, wameamini kwamba ulimtuma, wamepokea. Sio kupokea kwa mwili, kufunga. Kama unasoma neno umefunga nimepokea. Na kama unasoma neno umekula ugali, wala. Kama unaomba umefunga umepokea. Na kama unaomba umekula ugali, wala. I'm telling you, these are the messages. Mungu anasema kwamba kanisa langu naliona lina mioyo iliyo thabiti, lakini bado limelala usingizi. Ni mtume nani? Mtume nani? Akalishtue. Nitume mimi Bwana. Nataka nikutume? Hakuna kula. Acha kula. Mimi amenikataza kula. Siku mbili kwa juma. Tena milo miwili, sio kula asubuhi mpaka jioni. Tafadhali ndugu zangu. Jumapili nakuwa nimefunga mpaka saa 8. Baada ya saa 8 ndio nasema fungua na kula masaa machache tu. Mawili ametaka. Nikizidisha hapo nakuwa nimezidi. Na Jumatatu au Jumanne hivyo hivyo. Nikifungua ni masaa mawili nasema nile, nikizidisha nakuwa nimekiuka maagizo yake. Yesu. Ni mtume nani? Ni mtume nani? Nani anaweza kula mwili wangu na kunywa damu yangu? Nani anaweza kula mwili wangu na kunywa damu yangu? Ni mtume. Yesu. Wakasema hatuwezi. Na ni wengi ambao wasema hawezi. Na wasema wanaweza ni wachache. Na wao ambao wasema wanaweza kama kina Chisanga anasema wanaweza, wajiangalie. Maana yake safari ni ndefu, sio fupi kivile. Oh. Kuvumilia, usivunjike moyo, usife moyo, ukifa moyo jehanamu. Anasema ukuu wako watu ungepanda mpaka mawinguni. Ukirudi tena kwenye ugali ni kuzimu kama mavi yako mwenyewe. Mungu anasema. Chisanga, ndio naona umepaa sana. Umepaa sana. Akasema nikitazama asilimia 67 umefika mpaka 67. Akaniambia nikashangaa. Anasema mzee matunda 30, 60 na 100. Chisanga uko matunda 67. Akasema lakini ukikengeuka utashuka mpaka kuzimu kama mavi yako mwenyewe. Wapendwa, nawashuhudieni mie. Nawashuhudieni mie. Akaniambia hii unaonaje 67? Nikasema ni nzuri lakini sio excellent. Akasema lakini nataka nikwambie si wengi waliofika ngazi hiyo. Si wengi waliofika ngazi hiyo. Basi. Mstari wa 58 tunamalizia.
58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Nirudia 57 kidogo. Anasema kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakula hai kwa mimi, atakuwa hai kwa mimi. Kwa hiyo atakuwa hai na atatumwa. Ni mtume nani? Ndio hiyo.
Mstari wa 58, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka, yani haya ndiyo yanayokuja kwa Roho Mtakatifu tunapofanya kwa dhabihu, tunaposoma neno kwa dhabihu, tunaomba kwa dhabihu, ndipo Roho Mtakatifu anatushushia vitu. Ndipo Roho Mtakatifu anatushushia vitu, wapendwa. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula, si kama wa mwilini walivyo wakafa. Wa mwilini wanakula vitu vya mwilini wamekufa. Mafundisho ya mwilini kuua tu, sema andiko huwa, Roho ndiye anayehuisha. Bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Anayeishi kwa dhabihu idumuyo hata milele ataishi milele. Kasome tena Ebrania 10 mstari wa 12 na Yeremia 50 mstari wa 5. Yeremia 50 wa 5 anasema kwamba Yeremia 50 mstari wa 5 anasema ile milima ya Sayuni macho yetu yaelekee huko. Yaani milima ya Sayuni ni ufungaji, tuelekee katika ufungaji. Nasema na ufungaji udumu, wala tusije tukasahau. Eti ilikuwa nifunge jana, nimesahau. Jana nilikuwa nimesahau. Ilikuwa anasema usithubutu kuna sahau wewe. Mpaka unaweza ukasahau kwamba siku ya kufunga sahau, ina maana kwamba ufungaji wako ni mdogo sana. Amina. Ndugu wapendwa, somo la leo. Somo la leo Roho Mtakatifu anatuuliza, anasema kwamba je, kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo ni nini? Je, kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo ndio somo la leo. Maandiko ndio haya. Kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo ndio hivyo. Kwamba kama ndio hivyo sasa, je, mwili wa Kristo ni nini na damu ya Yesu Kristo ni nini, wapendwa? Nenda pale Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44. Kuna mwili wa asili na mwili wa roho. Vivyo hivyo, kwa sababu kitiacho uhai katika mwili ni damu. Hivyo kuna damu ya asili na damu ya roho. Yesu alimwaga damu yote ya asili akafuka kwa damu ya roho. Na damu ya roho ni Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo. Warumi 8:11. Na Roho Mtakatifu anakuja pale tu tunapokuwa tumefunga, ndipo naingia ndani yetu, nagonga. Fungua. Fungua mlango wa roho, funga mlango wa mwili. Acha kula katika mwili, ule katika roho. That's all. Tukiambia sasa, wengine wanasema Chisanga ama ufunuo yako. Washangaa. Ufunuo yangu. Mafunuo ya Roho Mtakatifu haya. Ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mimi nafikisha hicho nituma Baba. Wewe unadhani mimi na akili gani nipate hivi? Nimepata wapi hivi? Nimepata wapi hivi? Hivi wewe sema hata uwezi ukaona kwamba it is not possible. This knowledge is over and above. Mimi mwenyewe nashangaa, I don't know, I don't know, I don't know. Lakini mwambia Mungu, vipi mbona nifunga? Akasema kwamba ni ufungaji wako basi unaridhisha mimi Baba yako na kufunulia siri zangu, kwa maana umestahili kufunuliwa siri zangu. Ananiambia waambie na wengine, waambie wengine kwamba wakifunga zaidi yako nitafunulia kuliko hata wewe. Waambie wafunge wakuzidi, niwafunulie kuliko hata unachokufunulia wewe. Wapendwa, this is what the Holy Spirit went tell me. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, I love you so much, honestly. These are the messages that God has tasked me that I take them into the body of Christ across the world. Please pray for me. Naomba mniombe. Niombeeni wapendwa. Hii ni kazi ngumu. Mimi mwenyewe sio kwamba kufunga ni kucheza. Sio kwamba kuna kuzoea. Kufunga kuna kuzoea wapendwa. Kuna namna fulani ndio, lakini nataka nikwambie bado mwili unakuvuta kula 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 kula. Mungu awabariki sana. Ukitaka ya mafundisho ingia kwenye YouTube account yangu. YouTube namba yangu, account namba yangu, unaandika tu Bishop Professor Victor Chisanga. Ile professor andika kifupi Prof, P R O F. Kwa hiyo Bishop Prof Victor Chisanga.
Kwenye YouTube utakuta yote haya mafundisho na mengine na mengine mengi. Mungu awabariki sana na wapenda sana kwa jina la Yesu Kristo, amina.